Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi ufanye hivyo mara moja punde tu nitakapo upload video hapo, ili uwe wa kwanza kabisa kuona video hizo. Siku hii ya leo niko katika mandhari tofauti na nimeshikilia chakula hapa. Nimeambiwa ni tangalizi hii, lakini nitakuelezea ama tutaweza kuelezewa na kufafanuliwa tangalizi ni nini na kwa nini iko hapa siku hii ya leo. Niko na mgeni wangu wa siku ya leo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hisani ya mtazamaji utajitambulisha kisha utuelezee hii ulionipa nini hasa.
Kwa majina naitwa Goshi Muhammad Aman, mzaliwa wa Changamwe, na katika mila na desturi ya Wachangamwe tuko na chakula chetu hiki chaitwa tangalizi.
Ha? Naam. Mhm.
Ni chakula cha enzi cha wazee wetu ambacho ni chakula kina mila zake na desturi zake, na hususan sana chakula hichi kinatengenezwa kutokana na mbegu.
Mhm. Naam. Mhm.
Mbegu ninazozungumza kwa Kiswahili yafaa ni nafaka.
Mhm.
Nazo nafaka zenyewe zinazopikwa kwa nafaka za aina 7 ama 9 ama 11.
Mhm. Mhm. Naam.
Nafaka zenyewe si lazima ziwe ati ni kwa wingi, hutegemea na kadri ya watu watakaohudhuria katika chakula hicho, na hususan kinapikwa kwa malengo fulani, kutukinga na maradhi, kutuepusha na hasad, kutunganisha pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu katika mambo yetu ya kidesturi na mila zetu, na aweze kutufungulia Mwenyezi Mungu.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Na katika mila zake katika kutengeza chakula hichi hutengezwa katika njia panda, ambazo ni njia ambazo zilizogawanyika. Njia hii inakwenda upande huu mwingine na njia nyingine inakwenda upande mwingine. Basi huwa kinapikwa pale, na baada ya kupikwa huwa ina kitoweo chake.
Mhm.
Pengine ukiangalia kwa juu utaona kuna aina ya nazi.
Naam.
Nazi ni mmea ambao ni mmea unaotukuzwa na jamii ya Waswahili wakiwemo Wachangamwe, kwa sababu Wachangamwe ni jamii miongoni ya Waswahili. Waswahili wako taifa tatu. Kuna ukichanganya wote, Mchangamwe ndio kielezeo cha Waswahili.
Oh. Naam.
Sasa hii na mnazi ndio ulikuwa ni mti wao waliotukuza jadi mpaka leo.
Mhm.
Sasa inakuwa kama kitoweo chake.
Mhm.
Sasa ukishatia zile mbegu zako zimepakuliwa, na hususan haziliwi kwenye sahani, haziliwi kwenye kibakuli, huwa inaliwa pengine kwenye kifuvu ambacho hiyo ni ile shell ya ile nazi, ama katika gomba kama hili.
Naam. Kwa nini?
Na kimila na desturi wanaamini wenyewe ni chakula kinacholiwa kutoka kwenye sahani, kwa sababu sahani mpaka ingie kwenye nyumba. Hichi ni chakula kiliwe, kikibakia pale wale wanyama watakaokula ile majani, ndio tutakuwa tumetoa ule ugonjwa, tumetoa zile hasad kwa mila zetu. Ndio hususan sasa haiwezi liwa kwenye sahani. Na vile vile chakula kitaliwa pale pale nje kilipopikiwa, hakiwezi ingia ndani. Ni kama kikiingia ndani, ni uwezekano pengine utakuwa ile dua yako ya vile vitu kwa umeamua uvitupe, ni kama umemregesha ndani, kutokana na mila zilizofuatwa na wazee wetu, na tukaona hizi mila tuweze kuzifuata, kwa sababu saizi mambo tutayafanya sivyo walivyokuwa wakifanya kitambo. Na sasa kama nilivyosema hapo mwanzoni ni kwamba hizo chicha ni nazi ambayo haijakamuliwa, ni chicha zikiwa fresh, ikishakunwa inakuwa kama kitoweo chake, na hususan sana sana upendo kuliwa baada ya dua. Kwa sasa kwa jamii ya Wachangamwe asilimia 99 ni Waislamu.
Naam.
Kwa hivyo kuna aya kadhaa tunasoma ikiwemo Yasini, alafu watu watia dua, alafu watu wanakula. Baada ya kula, hususan ikiliwa sana sana, mtu hatumii mkono mzima, hatumia vidole, kama vile hali kama vile unavyoramba ice cream ama kula mabuyu yaliyotiwa rojo, watumia vidole.
Aha. Kwa hivyo mimi nikianza kula hii natumia vidole Kwa nini sio?
Kuna maana yake, kwa sababu maana yake hasa kwa nini watu watumia vidole ni kwamba ilikuwa ikiliwa nje hakuna maji ya mkono. Kwa hivyo watu hawaoshi mkono, ni wewe utaramba vidole vyako ukaoshe mbali.
Ah.
Wazee ndivyo walivyokuwa katika mila zao, katika maombi yao.
Aha.
Kwa hivyo sisi hatuna budi kufuata.
Aha. Shukran sana, na hicho ndicho chakula cha Wachangamwe tangalizi. Amesema unaweza tengeza kutumia mbegu 7, 9, 11, yani odd numbers. Na ndio hiki hapa, mimi naona mahindi, naona maharagwe, kuna kunde kama alivyosema.
Kuna kunde,
Mbegu hizi zimekamilika kutimiza kile chakula chao.
kuna mbaazi.
Asante sana mtazamaji wangu mpendwa, mimi nitaenjoy tangalizi siku hii ya leo nikienzi jamii za Wachangamwe kutoka eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani. Kama una maoni yoyote ama kama wewe una mila na chakula chako ambacho tunataka pia sisi tukijue, basi dondosha maoni yako chini ya hiyo video. Hadi siku nyingine, na kutakia mtazamaji mwema wa YouTube channel yangu.